Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo wa Nazareth. Ninayepanda kwenye madhabahu ni Mtume Meshak. Hili ni somo ambalo Bwana ameleta juzi kama sikosei. Bwana ameniambia kawafundishe wanangu jinsi ya kumlinda Roho Mtakatifu ndani yao. Haleluya. Wakristo wengi wana tatizo hili, wataomba sana, watafunga sana, wataenda ibadani kila siku kusudi Bwana awawezeshe, Bwana apate kuwaongoza. Hawataki tena wawe watu wa kimwili, wanataka Bwana ajibu mahitaji yao. Na Bwana kweli huwa anasikia Mkristo ambaye amejitolea kwa kiasi, na Bwana anajenga makao ndani ya wale ambao wamejitolea kwa kiasi. Lakini ubaya ni ya kwamba wakati Bwana amemaliza makao yake, wale wale tena ambao Bwana amemaliza makao yake ndani yao waga ni wa kwanza kuanguka, wa kwanza kubaniwa usharati, wa kwanza kubaniwa mambo ya balaa. Bwana tusaidie sana. Sasa nitaenda kukufundisha jinsi ya kumlinda Roho Mtakatifu ndani yako. Neno nzuri inaweza kuwa jinsi ya kulea Roho Mtakatifu. Neno ambalo Bwana amesema ni kulea. Wafundishe wanangu jinsi ya kulea Roho Mtakatifu ndani yao. Kwa nini kulea? Kwa nini kulea? Kwa sababu Roho Mtakatifu ni kama yai. Haleluya. Jinsi yai ukiangusha ikiharibika basi. Hata kama unaweza ukachukua bole wa juu juu eti uende ukaupike, lakini mwishowe haitakuwa kama vile jinsi ilivyokuwa. Itakuwa tena labda na mchafu hivi na hivi. Na haleluya. Na ikiangukia sehemu mbaya, yai ikiangukia sehemu mbaya na ikivunjika vibaya, tuseme mchanga, hiyo yai kweli inakulika tena? Haikuliki. Roho Mtakatifu naye ni vile vile, unahitaji kumlea, kwa sababu kadiri jinsi utakavyoanguka ndivyo jinsi atakavyokuacha. Kuna ambao wakianguka Roho Mtakatifu huwa anawaacha kabisa, yani kwa asilimia. Na kuna ambao wakianguka Roho Mtakatifu ataacha neema fulani ya kuwarudilia tena. Ni kwa sababu watu hao wawili, kuna mmoja ambaye aliangusha Roho Mtakatifu kwenye simenti. Simenti unaweza labda ukachukua bole wa juu juu na ukapata chakula, lakini ukiangusha kwenye matope au mchanga ni vibaya zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nawezaje kumlinda Roho Mtakatifu? Tutaanza kwanza kuangalia kazi kubwa ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni kufanya nini. Tutaanza kwenye Warumi sura ya 8 mstari wake wa 26. Neno la Bwana linasema, vivyo hivyo Roho hutusaidia katika udhaifu wetu. Tuishie hapo. Yaani kazi kubwa au baadhi ya kazi kubwa ambazo Roho Mtakatifu, kama sio kazi tu, kwa hiyo ndio kazi tu rasmi ya Roho Mtakatifu, ni kukusaidia katika udhaifu wako. Wewe na mimi sote ni wadhaifu. Haijalishi mimi niko hapa na kufundisha leo, lakini hivi kweli bila Roho wa Mungu ningelikuwa hapa na kufundisha? Hivi kweli bila Roho wa Mungu hivi ningekuwa nina maneno ambayo yanaweza kukujenga? Kwa sababu cha kushangaza ni hiki, nitapanda kwenye madhabahu, labda ulisikia somo ambalo limepita likakubariki sana, lakini tena nimepanda mara pili tena ninakubariki sana. Hivi kweli mimi kama mwanadamu ninaweza nikafanya hivyo? Hapana, ni jambo ambalo haliwezekani kimwili. Lakini ni Mungu ndani yangu analeta somo na anafundisha kupitia mdomo wangu. Sasa anajua wale ambao amewaandaa, naye anawalisha kadiri na mahitaji yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mdhaifu, mimi naye ni mdhaifu, lakini katika udhaifu wangu Bwana ameweka nguvu ili apate kukamilisha wewe naye pia katika udhaifu wako. Lakini inaweza kuwa wewe naye pia una nguvu za Mungu ndani yako ambazo zinaweza zikanikamilisha mimi naye katika udhaifu wangu. Na ndio ubaya wa watumishi wengi. Watumishi wengi wakiona kwamba walipewa sehemu ya kufundisha, hawawezi tena wakafundishwa. Au kama walipewa sehemu ya kushauri, nao hawawezi tena wakashauriwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Osendre bosekai. Ninawezaje kumlinda? Ninawezaje kumlea Roho Mtakatifu ndani yangu? Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia katika udhaifu. Udhaifu ni nini? Udhaifu ni dhambi. Udhaifu ni ushirikina. Udhaifu ni tamaa. Udhaifu ni maneno maneno. Udhaifu ni kutokuomba. Udhaifu ni kutokuamini. Udhaifu pia ni ugonjwa. Ugonjwa tu, hata ugonjwa wa kiafya Nao pia ni udhaifu. Kwa sababu tuelewe hiki, kama mchawi anapigania sana kupiga mtu ugonjwa. Kuna wengine seti mchawi anapenda akuue. Kuna wachawi ambao wanahusika tu na magonjwa tu. Piga huyu mgonjwa, piga huyu ugonjwa, piga huyu ugonjwa. Kwa nini? Imani ya watu ipunguke. Akikupiga ugonjwa, je, utakuwa na muda wa kuomba? Hautakuwa tena na muda wa kuomba. Akili yako imekuwa hivi, nitaponaje? Hivi nitaenda kwa dokta saa ngapi? Hivi, yani akili yako imekuwa crowded. Ndio maana ukiona tatizo fulani linakuja, ujue ya kwamba tatizo hilo ni kuharibu akili yako. Hivyo ndio vita vya Mkristo vikubwa, ni kuharibu akili yako isipate nafasi au isipate sehemu ya kuona Mungu. Kama umepigwa magonjwa, yani Ibilisi amekupa nafasi ya kutokumwona Mungu, uanze kuona magonjwa. Roho Mtakatifu kazi yake ni kukusaidia yale magonjwa usiyaone, udhaifu usione. Ndio maana wakati hata tuko kwenye vifungo, au hata kifungo cha siku 4, siku 5, lakini wakati ni Roho Mtakatifu ametujaza, njaa huwa tunaisahau, kiu huwa tunaisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Inaweza kuwa na usingizi mmoja wa hatari, lakini wakati Roho Mtakatifu amekuja, usingizi huwa tunausahau. Haleluya. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Ni kukusaidia katika udhaifu. Una udhaifu. Kama Mkristo unapaswa kukubali wewe ni mdhaifu. Na ubaya wa Kristo wengi ni ya kwamba wakijua kwamba mimi ni mwanadamu, mimi ni mdhaifu, wanaanza kuitumia kama sababu. Haijamaanisha uitumie kama sababu. Inamaanisha kwamba wewe ni mdhaifu na Mungu ndiye ambaye anakamilika. Sasa tafuta Mungu apate kukamilisha. Haijamaanisha eti ya kwamba sasa utaenda kwa huyo Mungu, Mungu mimi ni mdhaifu, kwa hiyo nimeenda nikatenda dhambi. Unajiingiza kwenye hasara, umekuja kumkufuru Roho Mtakatifu, umefikia mpaka hatua Bwana hata kusamea tena. Bwana tusaidie sana. Una udhaifu labda ya kutokuomba, Roho Mtakatifu atakusaidia katika udhaifu huo. Ndio maana mtu inaweza kuwa kabla hujajazwa Roho Mtakatifu ulikuwa unaomba muda mfupi sana, maneno imekuwa inakuishia, lakini wakati Roho Mtakatifu anachukua nafasi, ghafla anakukumbusha, ombea mtu fulani, ombea kanisa fulani, ombea mchungaji fulani. Kazi yake ni kutusaidia sisi katika udhaifu. Yani hiyo ndio kazi yake maalum, ni kusaidia mwanadamu katika udhaifu. Ndio maana isipokuwa Yesu Kristo ndiye Roho, lakini amechukua sehemu au amechukua title ya Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi ni viumbe ambavyo pia ni ndani yetu kuna roho. Yaani wewe una mwili pia una roho. Sasa anaitwa Roho Mtakatifu ili kukamilisha roho yako pia ipate kuwa takatifu kama jinsi yeye alivyo. Tabia zako zipate kufanana na yeye Bwana wa majeshi. Muonekano wako upate kumpendeza yeye Bwana wa majeshi. Kuongea kwako upate kuongea kama yeye Bwana wa majeshi. Hiyo ndiyo kazi yake maalum. Udhaifu wako upate kung'olewa na upate kufanana na utukufu wake. Basi tunaweza hata tukaishia hapo kwanza kuhusu yeye Roho Mtakatifu. Tuendelee na andiko. Kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Tusikie, Roho tusaidia katika udhaifu wetu kwa sababu hatujui kuomba ipasavyo. Yaani sisi ni wadhaifu kwa sababu hatujui kuomba. Yaani wewe ni mdhaifu, una udhaifu fulani kwa sababu haujui kuomba. Haleluya. Yaani una udhaifu wa kutokuomba kwa sababu cha kwanza haujui kuomba. Ingelikuwa ya kwamba umemwomba Mungu, Mungu niwezeshe niombe, niwezeshe niombe zaidi. Yaani Mungu angelikupa uwezo wa kuomba zaidi. Yaani kama una udhaifu wa kusoma Biblia, oh tresa, ni kwa sababu haujaomba eti ya kwamba Mungu akuwezeshe ya kwamba upate kuomba wewe naye upate kusoma Biblia kwa bidii. Yaani tunakuja kuona kwamba Mkristo kwa dalili zote au kwa tabia zote au kwa mwenendo wake wa Kikristo unakamilika na hauwezi kukamilika pasipo Roho wa Mungu. Hiyo ndiyo kazi yake kamili. Na haya maneno haya ambayo tunayasoma hapa yameandikwa na Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa ni muasi mmoja mkubwa sana, ila aliyafanya mambo haya bila kujua. Aliwatesa wana wa Israel au wana wa Mungu ambao walikuwa tayari wameamini. Aliwaua na alikuwa anawaua hadharani, Na alikuwa tayari amechukua kibali aende akawaue zaidi. Bwana tusaidie sana. Lakini njiani akakutana na Bwana wa majeshi. Sasa ni aje ghafla Paulo, mtu ambaye alichukia sana Wakristo, ghafla yeye naye amekuwa Mkristo ambaye ni kwa sababu ni kitu ambacho alikuja kufundishwa na Roho. Kuomba ni kitu cha muhimu sana. Ndio maana tukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume huku mwanzo mwanzo tunakuja kuona kwamba alikuwa akifunga sana. Mara anafunga kifungo anazimia, anakuja kuona maono, mara anafunga, mara hivi. Ni mtu ambaye aliomba sana, aliomba sana. Yaani udhaifu wa Mkristo unasababishwa na kutokuomba, cha kwanza. Kwa sababu hata neno hawezi ukalisoma pia na wakati haushikilii maombi. Haleluya. Hata kulielewa neno. Ndio maana watumishi wengi wana mabiblia makubwa, lakini Biblia nzima hawaielewi. Wanafundisha fundisha kimwili tu mpaka wafundishwe na mwingine. Ila Roho Mungu yeye atakufundisha hata Biblia. Hapa nimemaanisha hiki. Hapa Yesu ndo ameandika Biblia yake. Yeye ndiye ambaye ameandika Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tatizo ya Mkristo kubwa ni kutokuomba. Hata shauku ya kusoma neno hauwezi ukaipata bila maombi. Twende. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa uchungu usioweza kutamkwa. Yaani Roho Mtakatifu hutuombea kwa uchungu usioweza kutamkwa. Ndio maana nita demonstrate hapa, wakati mtu amejazwa na Roho Mtakatifu unakuta iko au unakuta analia sana. Yaani pale Roho Mtakatifu anamuombea katika roho vitu ambavyo ni vizito sana, hata yeye mwenyewe labda havijui, lakini Roho Mtakatifu anamuombea. Kuna vingine vitu ambavyo Roho Mtakatifu anamuombea ambavyo vinakuja baadaye ambavyo yeye hajaviona, lakini Roho Mtakatifu anamsaidia. Tayari ameanza kumweka kwenye line moja, tayari ameanza kumwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Omba Mungu, Bwana niandae. Hale sendrebos. Sema Bwana niandae, niandae, niandae kwa vita ambavyo vitakuja, niwe tayari kupambana. Haleluya. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Vivyo hivyo Roho tusaidia katika udhaifu wetu. Anatusaidia katika udhaifu wetu kwa kuwa hatujui kuomba jinsi tupasavyo. Yaani unaweza kuwa ndani ya udhaifu, lakini wewe ukawa unaona madhaifu mengine. Ndio maana kuna watu ambao wanaumwa, kumbe wanaumwa tu kwa sababu Mungu anataka awatumikie. Mungu anataka wamtumikie. Bwana atusaidie sana. Yaani udhaifu wa huyu mtu ni ya kwamba tu kazi ya Mungu haijishikilia na mikono miwili. Udhaifu wake ni ya kwamba tu tabia yake ndiyo mbovu, lakini yeye anakuja kuombeombea mahitaji nyingine. Ila Roho wa Mungu yeye anakuombea jinsi upasavyo kuomba, ili ule udhaifu ambao unasababisha matatizo ndani ya maisha yako usio udhaifu tena wa kukuzuru. Roho Mtakatifu anakuombea, anang'oa udhaifu. Ghafla unajikuta kile kitu ambacho ulikuwa unakiombea ukiombei tena, wala hujali nacho tena. Roho Mtakatifu alikusaidia katika udhaifu. Haleluya. Tuende katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wake wa 27. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Yule mwanamke akajibu, sina mume. Yesu akamwambia, umesema kweli kuwa huna mume, kwa maana umeshakuwa na wanaume watano, na mwanaume unayeishi naye sasa si mume wako. Umesema kweli. Yule mwanamke akasema, Bwana, naona bila shaka wewe ni nabii. Baba zetu waliabudu kwenye mlima huu, lakini nyinyi Wayahudi mnasema ni lazima tukaabudu huko Yerusalemu. Yesu akamjibu, mwanamke, niamini, wakati unakuja ambapo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala huko Yerusalemu. Ninyi wa Samaria mnaabudu msichokijua. Sisi Wayahudi tunamwabudu Mungu tunayemjua, kwa sababu wokovu unatoka kwa Wayahudi. Sikia sasa.
Lakini saa yaja tena ipo ambapo wale waabudao halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu wanaoabudu namna hii ndiyo Baba anawatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usipoabudu katika roho na kweli, Mungu hakujui. Tuishie kwanza hapo. Huyu mwanamke Samaria anasema eti kwamba wazazi wetu walikuwa wanaabudu kwenye milima, lakini yeye Bwana anawaambia wazazi wenu waliabudu kwenye milima, lakini hicho kitu wao wanasema hicho kitu ambacho mlikuwa mnakiabudu kwenye hiyo mlima Bwana hakijui. Oh, sendre boseka. Waislamu na misikiti yenu Bwana hawajui. Waburis na vimasanamu vyao Bwana hawajui. Inaumiza, lakini ndio kweli tu. Kuna wengine ambao wamezaliwa kwenye madini hizi Bwana hawajui. Oh, tresendre boss. Kule Ubembe kuna dini kuna dini ambayo ilikuwa mpaka hivi kingali, najua kama ni Bahai, wanajiita Bahai. Huwa wanavaa rangi ya majani hivi. Sasa Mungu wao amefariki miaka kadhaa iliyopita, kama sio miaka miwili iliyopita, ndo alikuwa Mungu wao, na walikuwa wanamtapa ya kwamba huyu ndiye Mungu ambaye alikuja baada ya Yesu. Eti wa kwanza alikuwa ni Musa nabii ambaye alikuja kama Mungu, alafu Yesu naye akaja kama Mungu. Hivi sasa yeye huyu Mungu wao wote huyu amefariki. Hakuna hata jambo lolote ambalo asijua hata kama watu wanajua kama amefariki. Mungu kabisa wa dunia amefariki, na bila hata dunia kujua, hata waandishi wa habari kutokujua. Jambo la kusikitisha sana. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba Mungu isipokuwa kuna madini nyingine ambazo hazimjui, lakini anaziona gisi zinaabudu, ila anasema mnaabudu kitu ambacho hamkijui. Kwa sababu madini nyingine zote zinaabudu, either atakuwa ni jini ambaye alikuja kama malaika wa mwanga, tuseme kama Waislamu pepo alikuja kwenye njia ya Gabrieli akatoa Qurani. Madini nyingine mapepo yameleta maandiko yote, ukija kuchunguza yote uwaga yanaiga Biblia, yote yanaiga Biblia, yote yanaiga Biblia. Lakini Mungu anasema hawajui. Hata wana wa Israeli wakati huu ambao wakingali misikiti, wanaenda msikiti, wanaenda hivi, wanaenda sinagogi, Bwana naye anawaambia itafikia wakati yeye nao hatajali nao tena kivile. Yaani hatajali tena na sinagogi, atajali na wale ambao wanaabudu katika roho na kweli. Ndio maana huwa ninaambia watu sana, muda wa kuomba hauna mipaka. Muda wa kuomba unaweza ukaomba uko kazini, unaweza ukaomba unatembeza gari, unaweza ukaomba hata unaenda unatembea zako, unaenda unaomba, unaweza ukaomba hata unakula. Cha msingi moyo wako uwe umefunguka, moyo wako uwe umefunguka, kwa sababu mdomo wako unaweza kuongea mengi, lakini moyo wako ukawa umejifunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mdomo wako unaweza kuongea vingi, lakini moyo wako usipokuwa unaongea yale ambayo mdomo wako unaongea ni sawa sawa na bure. Ndio maana unaweza kukuta mchungaji amepanda kwenye madhabahu, anakemea usharati, anakemea usharati, lakini hicho ndio kisharati cha kwanza. Kwa nini? Yaani ubaya hapo ni hivi, wale ambao wote aliwahubiria hakutakuwa mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu mwenyewe alihubiri kitu ambacho moyo wake hakikuwemo, na Mungu anatumika na moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini saa yaja, sikia, na hiyo saa tayari imekaribia, ndio hii sasa hivi. Lakini saa yaja tena ipo, yani tena ipo, yani tayari ipo. Yani hapa anaongea kuhusu mitume wake. Tayari wa mitume wangu wapo wanaabudu katika roho na kweli, ambapo wale waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watu wanaoabudu namna hii ndiyo Baba anawatafuta. Yaani Baba anatafuta wale ambao wanaabudu katika roho na kweli. Yaani kumaanisha bila Roho Mtakatifu haujajua bado kuabudu. Mkristo, ninashangaa Wakristo hawahubiriwi tena habari za Roho Mtakatifu, Wala Wakristo hawatafuti tena Roho Mtakatifu. Hata kama ni kanisa ambalo linaamini kustiri hivi na hivi, alihimizi watu wapokee watafute ujazo wa Roho Mtakatifu. Unaweza ukastiri, unaweza ukavaa vitambaa juu ya vitambaa, unaweza ukavaa vimakanzu juu ya vimakanzu na ukapinga kuvaa suruali, mavazi ya aibu, sawa. Lakini utakapokosa pia ujazo wa Roho Mtakatifu, mwishowe ni sawasawa na bure. Lakini utakapokamilisha haya yote hayo, Roho Mtakatifu atakusaidia zaidi pia. Roho Mtakatifu atakuombea zaidi. Roho Mtakatifu atakushindia majaribu. Hiyo ndiyo kazi yake. Kwa kuwa wewe hata kama ungetajirika kiasi gani, ukingali mdhaifu. Matajiri wa kwanza duniani wanafariki. Watoto wa matajiri, hasa watoto wa matajiri ndio wa kwanza kucommit suicide. Percent yao ya kucommit suicide au percent yao ya kujiua, ya kunywa vidonge ya kujiua huwa ni kubwa sana kuliko watoto wa kimaskini. Kwa nini? Yaani kuonyesha mwanadamu hela haijakamilisha. Nini haijakamilisha? Unaweza ukaoa, ukazaa hivi na hivi, bado hujakamilika utakapokosa Roho wa Mungu ndani yako. Bwana tusaidie sana. Saa yaja tena ipo ambapo wale waabuduo halisi, yaani usipoabudu katika roho na kweli au abudu halisi, watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu Baba katika roho na kweli. Yaani usipoabudu katika roho na kweli, hauabudu halisi. Yaani cha kwanza hapa Bwana wa kwanza anaongelea kuhusu wale ambao wanaabudu yeye Mungu wa mbinguni wa kweli. Lakini hata hao ambao wanaoabudu hivyo watakaposhindwa kumwabudu katika roho na kweli, ni sawasawa na bure. Ndio maana pigania sana kwanza kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Jiunge sana na watakatifu ambao wamejitesa kwa vifungo na kwa maombi. Hao ndiye ambao ufalme wa mbingu umejiandaa kwa ajili yao. Ufalme wa mbinguni haujajiandaa kwa ajili ya matajiri. Ufalme wa mbinguni haujajiandaa kwa ajili ya wenye kiburi, kwa ajili ya wenye magari, kwa ajili ya wenye mameli. Ufalme wa mbinguni umejiandaa kwa ajili ya wale ambao wanajitesa na njaa na kiu kwa sababu wapate kumfikia Mungu. Haleluya. Bwana tusaidie sana. Tuende kwenye katika kitabu cha Wakolosai sura yake ya kwanza mstari wake wa 13. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa maana umetuokoa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa. Kwa maana ametuokoa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ametuokoa kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa. Bwana ametuokoa na jambo hili ni hata unyakuo ambao utakuwa unyakuo wa utakatifu utakuwa ni unyakuo wa Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ndiye atanyakua watu wake. Wale ambao walizaliwa katika Roho ndiye ambao watanyakuliwa. Sasa tutawezaje kumlea huyu Roho Mtakatifu ndani yake? Yaani kumlea ni kulea ufalme wa mbinguni. Yaani kumlea ni kulea utakatifu. Yaani kumlea ni kulea hekima. Oh, tresendrebose prai. Kuna watu ambao wanaweza wakakupiga mawe na wakasema ya kwamba jambo ambalo unalifanya ni kinyume na maadili yao, ni kinyume na sheria yao. Lakini kama jambo hili limetoka kwa Mungu, una hekima nyingi sana kuliko wewe wote. Hata kama ni rais ndiye ambaye alikupiga, hata kama ni nani ndiye ambaye alikupiga, hata kama ni kiongozi wa dini ndiye ambaye alikupiga, lakini kama ni Roho Mungu ndiye ambaye alikuwa na kuongoza, una hekima nyingi kuliko hao. Na ni wewe ambaye umepokea ujazo wa Roho Mtakatifu ndiye ambaye Mungu amekuchagua upate kuurithi ufalme wake wa mbinguni. Lakini watu wengi hawaheshimu jambo hili. Umepokea ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini umeachia tamaa ya mwili kuangusha.
Sete meregos. Umepokea ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini umeachia maneno ya watu tu ya kuangusha. Kuna mtu ambaye alipokea ujazo wa Roho Mtakatifu, kama sasa akaenda kuweka picha kwenye messenger yake, eti kwenye messenger yake kuna mtu akaenda ku comment eti ya kwamba unafanana mzee. Yeye baada ya kuambiliwa hivyo tu akaenda kunyoa nywele akapiga mamitindo, eti wanasema nafanana mzee hivi. Mwache kuangusha utukufu wa Bwana ndani yenu kwa sababu ya maneno ya watu. Lea Roho Mtakatifu ndani yako. Jiepushe sana na mitandao, jiepushe sana na watu, jiepushe sana na vitu baya. Ndio maana kutakuwa wadhaifu ambao hawatawezana na maneno ya walevi, hawatawezana na maneno ya washarati, hawatawezana na maneno ya kiujinga. Hata Daudi ameandika Zaburi. Tuende kwenye kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wake wa kwanza. Heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hasimami katika njia ya wenye dhambi. Yaani heri kwako wewe ambaye usio atatembea na hawa wachafu. Lakini watu wengi wana masababu mbovu mbovu sana. Ukiwaambia maneno ya kwamba wajiepushe na marafiki waovu, wajiepushe na tabia mbaya, wajiepushe na watu wenye tabia mbaya, wanasema eti Yesu mbona alitembea na walevi? Yesu ile ni huduma, na huduma yake ilikuwa ni kukamilisha waovu. Sasa wewe una huduma ya kukamilisha waovu? Uliitwa kweli ukamilisha waovu wewe? Na kama uliitwa ukamilisha waovu, uliitwa ukamilisha waovu wa namna gani? Kwa sababu kila mtu aliitwa ukamilisha waovu tofauti tofauti. Mtu ambaye hajawahi kuwa mlevi ni aje atawahubiria wenzake walevi? Ndio maana huwa ninamshukuru Mungu sana. Tukiangalia percentage ya wachungaji ambao walislim au walibadili dini na wakawa Waislamu, na percentage ya Waislamu ambao mashehe kabisa ambao walikuja kuwa Wakristo ni wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji, na naongelea kuhusu wachungaji na mashehe. Shehe ambaye alikuja kuwa Mkristo na mchungaji ambaye alikuja kuwa Muislamu ni wengi sana wa shehe au mashehe ambao sasa hivi ni Wakristo, kwa sababu kwa asilimia kubwa hawezi kuwa shehe, na Waislamu wote wanajua hawezi kuwa shehe bila kujua elimu za kijini hivi na hivi, yani mwisho bila kuwa mchawi, tuseme hivyo tu. Ninamshukuru Mungu sana anafanya jambo hili kwa sababu ni kitu ambacho kinafundisha watu, ni kitu ambacho kinawahimiza watu ya kwamba bila kupitia uchafu fulani hawezi ukajua kufundisha wengine kuhusu huyo uchafu. Bila kupitia uongo fulani hawezi ukajua kufundisha wengine bila kupitia huyo uongo. Ndio maana mimi hapa naweza nikafundisha walevi. Nimewahi kuwa mlevi. Jana nimekuwa nahubiria wa vijana ambao wasanii. Sasa nilikuwa nahubiria sasa nyinyi wasanii, nataka muelewe jambo hili. Hivi sasa hivi nimewauliza swali kadhaa. Hivi sasa hivi una nyimbo ambazo umetunga ndani ya hii wiki ni nyimbo ngapi? Nina nyimbo kama 4. Okay, nikamuuliza okay. Nyimbo ya kwanza ni kuhusu nini? Nyimbo ya kwanza ni ya mapenzi, ya pili nayo ni ya mapenzi, ya tatu nayo ni yaani kama vile ilikuwa na mapenzi alafu akasema nyimbo ya 4 ndo nyimbo ambayo nimemwimbia babangu mzazi ambaye amefariki hivi na hivi. Sasa nikamwambia hao ambao uliwaimbia hizo nyimbo za mapenzi hivi kabisa wana value moja au wana umuhimu mmoja ndani ya maisha yako kuliko mtu ambaye aliyekukuza au kuliko mtu ambaye anayekupa pumzi na kukuwezesha kila siku. Kwa sababu au kana mke ambako unakaimbia kaimbia yako, baada ya miaka miwili katakuja kuolewa na mtu hata ambaye haumjui, lakini ndo unakaimbia tu, unalia wewe nawe unalia. Yaani ni upumbavu mmoja wa hatari. Na mimi nilipitia vitu kama hivi. Hivi sasa waga tunaanza kuwahubiria ni ubatili.
Nyimbo za mapenzi zinatolewa kila siku na watu hawachoki nazo. Kwa nini? Mapenzi ni kitu ambacho kinaongoza dunia sasa hivi, na tangu zamani kimeongoza dunia, mpaka mfalme akatoka kwenye sehemu yake ya kiufalme. Daudi akatoka kwenye sehemu yake ya kiufalme. Sulemani hivyo hivyo akatoka kwenye sehemu yake ya kiufalme. Samsoni akatoka kwenye sehemu yake ya kiamuzi. Kwa nini? Mapenzi. Na ni jambo sana la kuepukana nalo. Wakati umejazwa na Roho Mtakatifu, jiepushe sana na watu ambao wanakuletelea maneno ya kisharati. Jiepushe sana na watu kama hao. Ubaya wa dunia yetu ya kisasa ni ya kwamba jambo mbaya siku hizi linatawala sana kuliko jambo zuri. Jambo mbaya linatawala sana, oh, secondary boss. Oh, three mesa imekai. Linatawala sana kuliko jambo nzuri. Na kwa nini? Kwa sababu pepo yeye au shetani sio mpaka watu wamuombe eti afanye kazi. Yeye anafanya kazi bila hata kualikwa. Lakini Mungu anafanya kazi mpaka kwanza tumwalike. Yeye ni Mungu ambaye asiyopenda mazoea. Ingelikuwa ya kwamba Mungu anajibujibu mahitaji ya watu bila hata kwanza kumlilia, watu wangelimzoea. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yenyewe inashuhudia, heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la waovu, wala hasimami katika njia ya wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaa. Yaani hata kuketi pamoja na baraza ya wenye mizaa. Wenye mizaa yani watu unakuta mtu anatania kuhusu Yesu. Huyu Yesu wenu hivyo na hivi. Yesu ni Mungu. Jiepushe na watu kama hao ambao wanachukulia mambo kama, jiepushe na watu ambao wanashusha Mungu wako. Jiepushe na watu ambao wanashusha dini yako. Jiepushe na watu ambao wanashusha. Sasa maana ya dini ni njia. Sasa njia ambayo umeichukua ni njia ya Yesu, na Yesu mwenyewe amesema kwamba mimi ndiye njia. Umekubali njia sahihi. Jiepushe na watu ambao wanaikataa. Kama unayo huyo wito, basi shikilia huyo wito, lakini uwe makini katika wito huo usije ukaanguka. Tunakuja kuelewa kipengele kingine cha muhimu sana, au pointi nyingine muhimu sana, ni kujiepusha. Ni kujiepusha. Kama ni rafiki, jiepushe naye. Kama ni ndugu, hauwezi ukamkana ndugu yako, lakini jiepushe naye. Kuna vitu vingine ambavyo atavifanya sio mpaka wewe naye uwe pale ukavishuhudie. Usije ukaongezea tamaa wewe naye. Labda ni mzinzi, wewe naye ukaja kuongezea uzinzi. Labda ni mtu ambaye ana mahela nyingi sana, wewe unaona gisi ana hela, ana enjoy, wewe unaanza kutaka kuenjoy kama yeye. Jiepushe. Jiepushe. Landre wosekai. Usisahau Roho wa Mungu uliyempokea ni kwa sababu upate kuurithi ufalme wa mbinguni. Na njia hii ya kwenda mbinguni, wakati unishikilia na mikono miwili, utakuta pia mahitaji ambayo ulikuwa nayo bila hata kuyasema, Mungu ameanza kuyajibu. Bwana mwenyewe ameshuhudia, tafuteni ufalme wa mbinguni na yote haya nitayaongezea mimi. Yaani atayaongezea kwa sababu moyo wako na akili yako umelinda utukufu wake ndani yako. Tuende katika kitabu cha Wafilipi, Hasete Kandrebos. Wafilipi sura ya 4 mstari wake wa 22, nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Neno la Bwana linasema, watakatifu wote wanawasalimu, hasa wale watu wa nyumbani mwa Kaisari. Neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja na roho zenu. Amen. 23. Watakatifu wote wanawasalimu. Yaani kuna watakatifu, na hao watakatifu wanasalimu wenzao watakatifu. Alafu mwandishi anasema ya kwamba neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja na roho zenu. Tukirudi tena mwanzo ni ya kwamba Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo, anachukua nafasi ya roho yako wewe ili kuikamilisha, kwa sababu roho yako wewe haijakamilika bado bila Mungu wa mbinguni. Kwa sababu roho yako, hata pepo ana uwezo wa kuchukua nafasi kwenye hiyo roho na akili yako ikawa tofauti. Hata pepo inaweza ikachukua nafasi. Ndio maana watu wana mandoa za kijini, wana majini mahaba ambazo wameoa, wanaotaota hivi na hivi, mara wanaota. Kuna watu ambao roho zao zimekufa, Ila unakuja kuona yeye wanaishi, lakini roho zao zimekufa. Yani they're not thinking for themselves. Mawazo yao sio yao tena, wametawaliwa kabisa. Alafu nikumalizia kwamba neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja na roho zenu. Amen. Yani roho yako, roho yako. Haleluya. Watakatifu wote wanawasalimu. Watakatifu wanajuana na watakatifu wengine. Haleluya. Watakatifu wanajuana na watakatifu wengine. Hauwezi ukamlinda Roho Mtakatifu ndani yako bila kuwa karibu na wengine watakatifu. Na hauwezi kuwa mtakatifu bila Roho Mtakatifu ndani yako. Kwa kuwa Roho Mtakatifu ni kukamilisha roho yako wewe, nafsi yako wewe, ipate kukamilika katika uungu wake. Wakati utaingia uungu wake, usije ukaungua na moto wake. Neno la Bwana linasema ya kwamba wala kuharibika kurisi kuto kuharibika. Sisi tumeharibika, alafu tunaenda kujiingiza kitu ambacho kisichoharibika, tutatupwa. Ndio maana utukufu wa Mungu, mtu mwanadamu akikutana na utukufu wa Mungu lazima ataanguka, lazima atazimia. Kwa nini? Wewe ni mwili ambao una udhaifu, wewe ni roho ambayo ikingali na udhaifu. Lakini wakati tutafufuliwa, wakati tutaurithi ule ufalme wa mbinguni, hatutakuwa na ule udhaifu tena, tutabadilishwa. Haleluya, tupate kufanana na yeye. Na uwezi ukabadilishwa upate kufanana na yeye oselapri. Na wakati unaendelea kwanza kukataa, unakataa ya kwamba asikubadilishe, unakataa ya kwamba asikubadilishe. Kubali kwanza akubadilishe, na uwezi ukakubali akubadilishe na wakati unashindwa kumtafuta yeye Mungu apate kujenga makao ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wote wanawasalimu, hasa wale watu wa nyumbani mwa Kaisari. Sio kwamba uchukie wale ambao ni wachafu, lakini usijiunge nao. Na kuna wale ambao wanaleta elimu za ujinga. Biblia inasema eti ya kwamba hata kuwasalimia usiwasalimie. Tuone katika kitabu oh kasanderebose prela emerga. Haleluya. Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wake wa 11. Neno la Bwana linasema, rafiki mpendwa, usiige lile lililo baya, bali lile lililo jema. Yoyote atendaye mema atoka kwa Mungu, bali atendaye mabaya hajamuona Mungu. Kila mtu ameshuhudia mema kuhusu Demetrio, vivyo hivyo hata na hiyo kweli yenyewe, si pia twashuhudia mema juu yake, nanyi mwajua kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale ambao hawatendi mema sio wa Mungu. Sasa kama hawa sio wa Mungu na wewe unajiita mwana wa Mungu, kwa nini tena ujihusishe nao? Ila naonea huruma watu ambao labda wako kwenye manchi ambazo zimetawaliwa na elimu za uongo, zimetawaliwa na manabii wa uongo. Ni vigumu sana watu kama hao kuishi. Ila nakwambia kwamba siku hizi Bwana ameweka rahisi kwetu sana kuwa na marafiki wa kiroho, kuwa na baba wa kiroho. Kuna mitandao siku hizi, kuna mitandao, na kupitia mitandao watu wanapona, kupitia mitandao watu wanapokea uponyaji, kupitia mitandao watu wanafunguliwa, watu wanapokea elimu ya kiroho na wanajazwa na yeye Roho Mtakatifu. Haleluya. Alafu inakuja kuona kwamba Demetrio ameshuhudiwa na wote watu, lakini pia hata Yohana mwenyewe anamshuhudia. Watakatifu wanashuhudiana eo kwa eo. Kumlinda Roho Mtakatifu pia ni kuwa vizuri na watu. Kuwa vizuri na watu. Kwa sababu watu wengi wanafikia hatua viwango vya Roho Mtakatifu ndani yao vimepungua. Tuseme kwa mfano, mtu amenuliwa viwango vya juu sana, au anaona sana, au anasikia sauti ya Mungu sana. Wengi sana, wengi ni hivi. Wanafikia hatua kuanza kuona kama vile wale ambao wasikii sauti ni watoto wadogo, yani ni mtoto hivi. Wanafikia hatua ya kuona kama vile wale ambao hawaoni maono ewe ni watoto. Sasa kitu ambacho Mungu waga anafanya ni hiki: Kwa sababu yeye amekupa karama, yeye amekuinua kiroho ili upate kuwahudumia wale ambao wasioona. Yaani wewe ndio utakuwa macho ya wale ambao wasioona. Wewe ndio utakuwa na masikio ya wale ambao wasiosikia. Lakini wewe kama vile umekataa hiyo nafasi, umeanza kuona wewe ni wadogo, wewe ni wapumbavu. Aha. Mungu aga ananyang'anya. Sasa wakati ananyang'anya, ule mtu anabaki sasa ana wasiwasi. Heshima yangu yote inapotea. Ndio sasa anaenda kuchukua uchawi, ameenda kuchukua jicho lingine, masikio nyingine. Hatari sana wakati ulipokea Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anakutumia kwa viwango vizuri sana vya kiroho. Usijihusishe sana na mambo ya kidunia hii. Jiepushe sana na hela. Jiepushe sana na tamaa. Jiepushe sana na matamaa za kimwili. Jiepushe sana na kutaka kuonekana. Yaani ninakuambia jiepushe sana. Kwa sababu utakapokuwa na tamaa, kiburi, na utakapoanza kushusha wale ambao Mungu alikuweka ili wale watu ambao wako chini yako wewe upate kuwa kiongozi wao, lakini wewe unawashusha, Roho Mtakatifu ndani yako hatakawa, atakuacha. Atakuacha vizuri sana. Usione mtu eti anaombea wagonjwa, eti wagonjwa wanapona, lakini tabia yake ni mbaya mno. Kuna kitu hapo. Usione mtu eti ya kwamba anakemea mapepo, anaondoa pepo, lakini yeye ni mshirikina, lakini inaweza kuwa labda hawajambana mchawi, lakini ana sifa za kichawi au ana sifa za kiumalaya, ana sifa za kiumalaya, lakini eti yeye naye anaondoa mapepo. Kuna kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa vizuri na watu pia. Kuwa vizuri na watu pia. Yohana anaandika, sisi pia twashuhudia mema juu yake, nanyi mwajua kwamba ushuhuda wetu ni kweli. Twashuhudia mema juu yake. Watakatifu wanashuhudiana pia yao kwa yao. Na hivyo ndio gisi Roho ya Bwana huwa anaanza kuinua mtu wakati anaona watakatifu ambao wanateseka, ambao wamelia, oh seregose breka, ambao wamelilia uponyaji, walipona kupitia wewe, ambaye walililia kujua kweli, walipata kweli kupitia wewe. Wakati wameanza kukushuhudia mema, Mungu huwa analinda uwepo wake ndani yako. Mungu huwa anahifadhi nguvu zake. Kwanza Mungu bila hata kuhifadhi, Mungu huwa anainua vile viwango vya kiroho ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Heserigos. Kubali hela simerego. Kubali. Kubali leo. Kubali leo. Hosetete. Kubali leo. Kubali kuwa mtumwa. Kubali kunyenyekea. Kubali kuwa mhudumu. Kataa ubosi. Kataa ubosi. Kubali kuwa mtoto. Roho wa Mungu apate kujenga makao zaidi ndani yako. Hola medre pai. Yafikia wakati hata Mungu mwenyewe anakuficha. Huyu ni mwanangu huyu. Watu maelfu wamejipanga. Mungu anakuficha. Huyu ni mwanangu. Kwa nini umekubali Yesu Kristo hakamilishe makao ndani yako? Ela 3 secondes pai. Kubali uwe mtumwa kwa wale ambao wanaosumbuliwa. Kubali uwe mtumwa kwa wale ambao wanateseka. Kubali uwe mtumwa kwa wale ambao wanachekwa. Kubali uwe mtumwa kwa wale ambao wanalia, upate kuwa mtumwa kwao. Sehemu ambapo wameshindwa, wewe upate kuwawezesha, na utaona jinsi Mungu naye ataenda na kuwezesha. Roho Mtakatifu mlee kama yai, lea kama mtoto. Unajisumbua sana na kulea kazi, unahofia sana kazi kuipoteza, lakini haufii kumpoteza Mungu mzima ndani yako. Ni aje utawezana na maisha ya hapa duniani? Ni aje utawezana na maisha ya maneno maneno ya watu bila kuwa na Roho wa Mungu anayekamilika ndani yako? Haiwezekani. Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Ninaweka mpendwa huyo aliyesikia neno hili mikononi mwako. Nguvu zako zipate kuwatawala na kuwawezesha. Uweza wako upate kuwafunika na kuwaficha. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.